Kuna mchekeshaji mmoja wa nchini Marekani aliwahi kusema kwamba muziki wa Afrobeat unakuja kupoteza muziki wa hip hop duniani, na hii ni kutokana na mafanikio makubwa ambayo muziki wa Afrobeat unayaonyesha. Sasa Davido anakuja kututhibitishia kwamba Afrobeat inalipa, tena inalipa kweli kweli. Kama unajiuliza kwa nini, Davido bana kupitia kipindi cha Hot 97 cha Ebro, yeye ameweka wazi kwamba albamu yake ya sasa hivi inazungumzia Timeless ametumia kiasi cha shilingi milioni 700 za Kitanzania, na ndani ya siku tatu tu ameshazirudisha pesa zake, yani ameshapata faida yake. Unajiuliza kapataje? Mauzo baba. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry. Niko hapa kumzungumzia David Adeleke Adedeji Davido. Sasa kama nilivyokuambia bana, yeye alikuwa kwenye mahojiano na Ebro kwenye kipindi cha Hot 97 na akasema kwamba albamu yake iliyopita A Better Time, kama uliisikiliza ile ni ya mwaka 2020, anasema alitumia kiasi cha shilingi bilioni 4.6 za Kitanzania, wakati yani hiyo bilioni 4 ndo kila kitu, kila uchafu wote wa album ndo amefikisha bilioni 4. Ndugu yangu, kuna mtu muziki wake hajawahi kufikisha hata milioni. I'm just saying. Lakini nataka kukwambia watu wana invest, ndo kitu nachotaka kusema hapa, usinichukulie vibaya. Ila na Davido amesema kwamba Timeless sasa hivi ametumia shilingi milioni 700 za Kitanzania. Anasema ngoja tu niwaambie, album yangu ya mwisho A Better Time nilitumia shilingi bilioni 4.6. Hiyo kwa kila kitu, na album ya sasa nimetumia shilingi milioni 700 tu na tayari nishaingiza pesa zaidi ya hiyo kwa siku tatu tu. Hii inaonyesha level ya muziki wa Afrobeat unakoelekea. Unajua vitu vinabadilika bana. So yeah, Davido anakiri wazi kwamba Afrobeat sasa hivi inaingiza pesa bana. Wewe unaijua pesa wewe. Hivi bilioni unaichukuliaje mzee wangu? Bilioni ni pesa ndefu eh? Ndo aliitumia kwenye album yake ya A Better Time. Lakini album ya sasa hivi ametumia milioni 700. Bado ni pesa ndefu, na anakwambia ndani ya siku tatu ishairudisha pesa yake. Hapo ndo tunazungumzia mauzo kwenye digital platforms, sijui ma YouTube, sijui ma wapi. Oya, so poa, so poa. Hii pesa bana. Kama mimi naisikiliza sana hii Timeless, album yake ya Timeless. Ina ngoma kali sana, ameweka makolabo makali, ngoma fulani. Kuna mtu jana nilikuwa naongea naye akasema ila bado hajapata ngoma ambayo ime trend, sijui aliniambia ngoma ambayo imehit. Lakini nikamwambia okay, hii album ina ngoma ambayo ina Champion Sound. Champion Sound ni ngoma ambayo amemshirikisha vocalist. Hii ngoma ilitoka before. Nafikiri ni ngoma ya kwanza kutoka kabla ya nyingine. Yaani hii ngoma ilitoka alafu baadaye ndo tumekuja kugundua inapatikana kwenye album. It's a hit song. Lakini kwa upande wangu mimi nyumbani kwangu pamoja na ofisini, kuna ngoma ambazo ni hit song nazisikiliza all day baby. Kuna No Competition, kuna Imani sijui, kuna ziko nyingi, Overdame na ile Unstoppable sijui inaitwa ambayo yuko na Musa Keys. Bado naona ni album kali. Kwa hivyo hata ukisema haina hit song, kikubwa pesa imerudi. Sijui hit song wewe unazitakaza nini? Kikubwa ni pesa, kila kitu ni mura. Yo, that's my boy Davido. Omo Baba Olowo kutoka 234 Nigeria. And of course, natamani kuona comment yako kuhusiana na hiki alichokisema Davido. Drop your comments. I'm your girl Sarafina Jerry, and just like that, I'm done. Bye.